Waziri wa Afya Aden Duale amesisitiza haja ya kudumisha umoja wa taifa, akiwataka wananchi kuwakataa viongozi wa kisiasa ambao kwa mujibu wake wanachochea ukabila, chuki na ghasia. Akizungumza baada ya kushiriki sala za Eid-Ul-Adha katika msikiti wa Masjid Al-Abrar mjini Garissa, Duale alieleza kuwa Kenya haina nafasi kwa viongozi aina hiyo. Aidha, Waziri Duale alitumia jukwaa hilo kumshutumu aliyekuwa naibu wa rais Rigathi Gachagua na chama chake kipya, akidai kuwa lengo lake ni kugawa nchi.
Siku ya Idi ndio siku ile ambayo tunaungana. It's a day of unity. Ile rais ameanzisha ya kwamba Wakenya waungane bila kuangalia dini, bila kuangalia kabila, bila kuangalia mahali wametoka. We don't want retrogressive political leaders ambaye wanataka kugawanya hii nchi kwa misingi ya kikabila na wanaanzisha vyama vya ukabila. Tunawajua usiku na mchana. Kenya tunataka iwe moja. Muislamu akuwe na haki, Kristo akuwe na haki, kila mtu ambaye anaamini dini yake akuwe na haki. Tunataka makabila zote wakuwe na haki, na ile development ya serikali igawanywe kulingana na Wakenya wote, ili mtu mmoja asibaguliwe kabisa. Ukitaka kutumia ile serikali imekulipia primary health care kuanzia dispensary, health center na sub county hospital, unahitaji tu ujisajili na wewe utatibiwa bure.